Jina la uweza la Yesu Kristo. Ndiwe Mungu peke yako, kando yako, badala yako hapana Mungu. Unaoyataka wayanena, na unaoyanena yanakuwa, na yale yawayo yatabaki kuwa vivyo kama upendavyo. Hii ni fursa yako nyingine tena kupitia nguvu katika neno. E Bwana, maisha ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno, na yapewe kugeuzwa sasa, afanywe kuwa mtu mwingine. Weka ufahamu ndani yake, zipande mbingu kinywani mwake, yahimize mashauri yako ya milele, lifikilize kusudi lako la milele. Mpe kutofautishwa chini ya mbingu, na jina lako litajwe kwa wema daima juu yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa mara nyingine tena, ni uzuri ulioje ninapokusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hii ni fursa nyingine tena kupitia nguvu katika neno, wakati ambapo Mungu anatuleta pamoja katika ushirika huu. Kamwe sitaacha kumshukuru Mungu tena na tena kwa ajili ya familia yote ya ENCC Mji wa Bwana, na kwa ajili ya kikosi kizima cha Hebron Media, ambao kwa kazi njema ya utumishi katika mzabibu wa Mungu wetu wanakuhudumia kwa njia hii. Ni jambo ambalo ni umilele peke yake unaweza kutupatia tafsiri ya thamani ya yale ambayo Mungu ameyaweka mikononi mwetu kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya familia yako yote. Kwa mara nyingine tena, ni furaha iliyoje tunapokutana kupitia nguvu katika neno. Mara hii ni katika safari ya hatua tano tofauti ambazo Mungu ananipa kukushirikisha juu ya hila ya wenye hila na jinsi ya kuishinda. Hila ya wenye hila na jinsi ya kuishinda. Tunaishi katika dunia iliyojawa na kila namna ya hila. Tunaishi katika dunia ambayo mambo mengi uyaonayo, vile uyaonavyo sivyo yalivyo. Tunaishi katika dunia ambayo ni rahisi sana kumwangamiza mwenye haki na kuinuliwa kwa mtu mwovu, kumsherehekea anayestahili kuwa gerezani na kumwangamiza yule anayestahili kuwa huru akawekwa gerezani au kupotelea kaburini kabisa. Waweza kuwaje salama? Ni kwa Mungu kukutofautisha wewe, kukupa wewe uwezo wa kupambanua, kutengwa na hila ya kila mwenye hila, ili mema ya milele yapate kuwa yako wewe. Nimenena katika kipindi cha kwanza, kuwatambua wenye hila hawa ni akina nani hasa ni jambo la muhimu kwako. Kipindi cha pili tulinena kwa nini wanafanya hila. Kuwatambua ni jambo tofauti, kuelewa sababu ya mission yao ni jambo tofauti, na tukaenda umbali wa kugusa kwamba wanapatikana katika maeneo yepi. Leo hii nimekuahidi ya kwamba tunaenda katika awamu ya tatu. Tunagusa nyenzo wanazozitumia watendao hila, lakini tutakuwa na sehemu ya kwanza tunapogusa juu ya madhara wanayosababisha watendao hila. Kuna nyenzo wanazozitumia na madhara wanayosababisha. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 11, maandiko yanatueleza jinsi ambavyo yatupasa kuzitambua hila za yule mwovu. Neno lile lile hila ndilo neno lile lile the satanic devices, ni nyenzo, mbinu na aina ya structure, muundo unaotumika zaidi na wenye hila ili kutimiza hila yao katika maisha ya watu. Kuwajua wao ni jambo tofauti. Kujua maeneo wanako operate ni jambo tofauti. Kujua sababu kwa nini wanatenda vile watendavyo ni jambo tofauti. Na leo hii twende umbali wa kujua nyenzo zao, ni nini hiki wanachokitumia, na twende umbali wa kuona madhara wanayosababisha pale ambapo hila yao inakuwa imefanikiwa. Jambo la kwanza ambalo ni nyenzo za watendao hila, tunasema ni kinywa cha maneno ya uzushi, kinywa cha maneno ya mtu mwongo. Zaburi 101 na mstari ule wa 5 inanena, amsingiziaye jirani yake kwa siri. Tazama tukio lenyewe linavyonena. Huyu mtu anafanya hila kwa kufanyeje? Anamsingizia kwa siri, yeye mwenyewe hajui kuwa anasingiziwa. Lugha nyepesi inatumika kuitwa kama masengenyo, lakini masengenyo yanaweza kuwa ni maneno matupu ambayo hayampeleki mtu popote. Lakini inapokuwa hila ni singizio linalobeba ajenda ya mambo ya kutenda. Maandiko yanasema huyo Mungu mwenyewe ananena nitamwangamiza. Neno nitamharibu katika Kiswahili ndilo neno maangamivu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia na yeye. Mungu ananena kama una macho ya kiburi na kama wewe ni aina ya mtu ambaye majivuno yamekujaa, Mungu anasema wewe hana uvumilivu na wewe hakuvumilii kwa chochote. Lakini mtu anayetenda hila kwa kumsingizia mtu kwa hila na anafanya hivyo kwa siri, Mungu mwenyewe amechukua jambo hilo kwa uzito wa kutosha, kwa kiwango ambacho Mungu mwenyewe anasema ni mimi nitakayemwangamiza mtu huyo. Tunakoelekea tutanena juu ya madhara yanayowakuta watendao hila, lakini hivi ndivyo unavyoweza kutambua nyenzo wanayoitumia watendao hila. Kubwa na ya kwanza is a slandering spirit, roho inayonena maneno ya masingizio. Na maneno haya ya masingizio yanakuja kwa mtu ambaye yeye mwenyewe hana habari kuwa anasingiziwa hivyo. Yeye mwenyewe hajui kuwa hayo ndiyo masingizio anayonenewa. Masingizio yamekuwapo kwa ndoa za watu, masingizio yamekuwapo kwa mama huyu katika familia, masingizio yamekuwapo kwa baba huyu katika familia, masingizio yamekuwapo kwa mtoto huyu ambaye yale anayonenewa hajui hata mojawapo. Na watu wamefanya maamuzi, wamefanya shauri, wamenena na hukumu, wameweka na mkakati wa yale ya kumtendea, mwenyewe akiwa hajui chochote. Kumbuka, utendaye hila. Zaburi 101 mstari wa 5 tunayoisoma, Mungu anasema ni yeye mwenyewe, wala hajakabidhi mtu yoyote kumwangamiza atendaye hila, ili ujue kwamba hila ni uadui wa hatari. Mungu hakusema malaika atakuja kupambana, hakusema kimbunga kitakuja kimpige, anasema ni yeye mwenyewe atamwangamiza mtu huyo. Jua kila kinachohusisha maneno ya kile ambacho mara kadha na kiita kuwa ni pigo la ulimi. Ni pigo la ulimi linaweza likafanya watu wampende mtu asiyependeka. Ni pigo la ulimi linaweza kumfanya mtu auawe ambaye hakustahili kuuawa. Ni pigo la ulimi. Mara kadha wa kadha utasikia maneno kama ya wale ambao wanamjadili Yusufu. Yule bwana ndoto anakuja. Hajawahi kujiita yeye mwenyewe kuwa ni bwana ndoto. Wanajadiliana kuwa anaitwa bwana ndoto. Anakuja hapa, tutamuua na tuone huo mwisho wa ndoto zake utakuwaje. Ndivyo Farao anavyowaita wakunga wa Misri. Anawaongelea watu wasiokuwapo, anawapa mkakati na mpango kwamba watu hawa wana nguvu kuliko sisi na ni wengi kuliko sisi. Tutende kwa akili. Hasemi tutende kwa hila, anasema tutende kwa akili, ili ionekane kama huyu mtu amelipamba jambo baya liwe lina lugha na usemi mzuri. Kila wakati mnapomjadili mtu huyu kwa lengo la kumtenda mabaya, kwa lengo la kumweka katika position yoyote iliyo mbaya, wakati Mungu akiwa anasikia na yeye hasikii, jua ya kwamba hicho tunakiita hila ya wenye hila, na Mungu hata ivumilia hiyo. Siku hii ya leo na saa hii, unapoambatana nami kupitia nguvu katika neno, mkono wa milele wa Mungu ajuaye yote yaliyo sirini, na uwe mkono wa milele utakao kutetea wewe, ukutetee wewe mahala ambapo sauti ya madhara imenenwa, lakini huna mtetezi wa kukutetea. Bwana akawakemee wale watendao hila juu ya maisha yako, nawe upewe pumziko. Ni Mungu pekee anayeweza kukutetea wewe mahala ambapo wenye hila wamefanya hila. Kisa nimekieleza katika ibada mojawapo za mji wa Bwana. Ndugu aliyekuwa ana uchungu moyoni kwa sababu mdogo wake amenunua gari kubwa ya hadhi ya thamani kubwa, na amemnunulia yeye gari ndogo aina ya saloon cars. Lakini yeye ndiye kaka na ameona nisiendeshe gari kubwa ya thamani alafu yeye hana gari yoyote. Acha nimsaidie kwa chombo hiki cha usafiri ili na yeye apate kuwa na wepesi katika mambo ya kazi zake. Na huyu kaka anatoka kumsalimia, anapewa zawadi yake ya kumshangaza, akiwa anafurahi na kumbariki mdogo wake, na anauliza, na hiyo ni nyingine ni ya nani? Akasema, hii ni gari yangu, nimenunua hivi karibuni na hii nimekuletea. Na alipoondoka huyu mdogo mtu, kaka mtu akawa na uchungu wa moyo akisema, mimi ndiyo mkubwa, naye anajua kwamba mimi ndiye mkubwa wa wote hapa. Ananiletea kagari haka, alafu yeye anachukua ile. Ananihesabuje mimi? Ananionaje mimi? Heshima yangu iko wapi? Na akaenda mahala pa madhabahu ya kipepo, huku mke wake akimsihi sana usifanye hivyo, akiwa ananena kwamba tutaona kama atafika hiyo safari anayoiendea. Na akiwa katika kunena na vyungu na vibuyu vya kipepo, moto ukatoka katika vyungu na kibuyu chake, ukateketeza kifua chake na uso wake. Akapiga kelele akiwa katika hali iliyo mbaya, kwa sababu huyu ndugu yake aliyemnunulia gari hii ndogo alikuwa anamcha Mungu. Anarejeshwa nyumbani, anajieleza akilia sana. Na mwisho wa yote mke wake anamwambia, ndugu yako huyu mdogo wako hukuwa umemwomba hiyo gari, wala hukumpa shauri lolote la kununulia gari. Alichagua kwa moyo wake mwenyewe kukutendea haya. Kwa nini ulichagua kumlipa mabaya badala ya mema aliyokutendea? Wanamuita mdogo wake kumweleza yale yaliyotokea. Na huyu ndugu akiwa anaongea kwa kuomba msamaha na kutubu kwa machozi yaliyo mengi. Na hata hivyo hakuweza kusurvive pigo la kikombe cha madhara alilolikoroga mwenyewe. Na huyu mdogo mtu anaondoka akiwa amempoteza ndugu yake, sio kwa sababu alichokifanya ni kibaya, ila kwa sababu hila ya mwenye hila imemwinukia imtende madhara mtu aliyepanda mema katika maisha yake. Hii Ndio ile hila katika kiwango cha familia inapokuwa imemwinukia mtu, itamnena mabaya mtu huyu. Hana hatia yoyote, ametenda yaliyo mema, anaiinua familia yote, anaiinua jamii, ana mzigo na maisha ya watu. Nawe utashangazwa kuona namna ambavyo watu hawa wanamtendea yaliyo ya hila, na hila hii haiwasaidii chochote. Na nena tena, ni Mungu mwenyewe aliyesema atamwangamiza mtu yule anayemshutumu, anayemlaani mtu ambaye Mungu anamtetea kwa hila sirini, na mtu huyu akiwa hajui chochote. Nyenzo gani ya pili ambayo watendao hila wanaitumia? Ni nyenzo ya maneno ya vitisho na nyenzo ya yale tunayoyaita usaliti, yani threats and blackmailing. Tunapoongelea usaliti kwa maana ya usaliti wa vitisho, hatumaanishi kwamba umepatana na mtu jambo halafu ukamtendea kinyume. La, tunamaanisha ni kama mtu, kama kile kilichoandikwa katika Mathayo, katika Injili ya Luka sura ile ya 3 mstari wa 14. Watu hawa wanakuja kwa Yesu, wanamuuliza swali. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala msimshitaki mtu kwa uongo, tena toshekeni na mshahara wenu. Na sisi nasi tufanye nini? Kile ambacho nakiita hila, ambayo ni kuwa una blackmail mtu hapa, ni kumbambikia kosa la uongo ili apate kulipa gharama ya vitu ambavyo si halali kwake kulipa, kwa madai ya kwamba utatunza hiyo siri. Watu wamefilisika, wamepoteza nyumba zao, wengine wamepoteza kazi zao, wengine wamepoteza hata hatima zao, na wengine wamefika mahala pa kutamani kuondoa uhai wao duniani kwa sababu ya wale ambao wanawatendea kwa ukatili ili wawe kitisho cha madhara juu ya watu hawa. Fikiri juu ya mtu ambaye ana heshima na hadhi, juu ya mtu ambaye ana familia yake heshima na hadhi, ni mtu wa kuheshimiwa katika jamii, ni mtu wa kuheshimiwa katika, iwe ni katika huduma au katika taifa. Na watu hawa wanatumia teknoloji tulizonazo sasa leo hii, na wanatengeneza sauti na wanatengeneza picha za fedheha na za aibu, iwe ni katika tukio ambalo alikuwa karibu kabisa na tukio hilo kutendeka, au tukio ambalo halifanani kabisa na hayo, hasa pale linapohusisha baadhi ya watu walio karibu kabisa na mtu huyu, na ikajulikana kwamba picha hizi zikisambaa mitandaoni, zikasambaa mtaani, ni watu wachache sana katika jamii watakaojua kwamba hapa ni teknolojia imetumika kutengeneza kashfa kwa mtu. Lakini jamii kubwa ya watu watapiga kelele ya kuiamini kashfa hiyo kama ilivyo, mpaka watu waje wa kudefend, waseme, waelezee, wafafanue na wawalete watu walio wataalamu kuthibitisha kwamba hii ni kashfa iliyotengenezwa. Jamii kubwa ya watu walio mbali na ulimwengu huo wa teknolojia ya kutengeneza hayo watakuwa waliamini, watakuwa wamekufuta mioyoni mwao, watakuwa wamekupuuza na utakuwa umepoteza vilivyo vingi. Kwa wale walio na ufahamu wa kujua kwamba no, haipasi iendelee kuwa kwa sura hiyo. Yuko mhubiri aliyepitia mambo yaliyo magumu sana kule Amerika saa hii, miaka hivi karibuni ameenda kwa Bwana tayari, si mwingine ni Eddie Long.
Mtu aliyeishi akiwapenda vijana, mara nyingine angewachukua kutoka mahala pa kula madawa ya kulevya, mahala pengine aliwaokoa waliokuwa karibu wapigane risasi wauane, alipaki gari lake akawaokoa baadhi yao. Na mwisho wa siku wakamtungia njama, wakampeleka mahakamani, wakimshutumu na kumshitaki kwamba amekuwa akiwatumia kama mashoga. Amewapa thamani kubwa za maisha kwa namna inayoeleweka kuyainua maisha yao. Wameeleza kila vile walivyopewa na huyu mtu wa Mungu, na ikafika mahala kesi inavyoendelea ndivyo inavyoendelea kuvutia jamii ya watu, na ndivyo inavyoendelea kumweka mahala pasipokuwa sahihi. Na mwisho wa yote anawauliza hawa vijana, mnachokitaka ni nini? Nao wanamjibu, tulipe kiasi hiki cha fedha, tunaondoa hii kesi na hautatusikia tena. Huyu ni mtu ambaye hatamani mapambano. Kumbuka kipindi kilichopita nimekwambia magombano, marumbano huwa yanajenga wingu, yanajenga atmosphere ya hila zaidi. Mwenye hila, mnapopambana juu ya jambo moja mkashindwana katika hilo, huwa linazaa hila endelevu. Na huyu mtu wa Mungu akaamua kuseto na watu hawa nje ya mahakama, na hawa watu wamepotea, hakuna mmoja wao anayesema chochote tena. Walichokuwa wanakitaka ni pesa, lakini bado wenye midomo ya kunena hawawezi kuacha kunena. Wanaendelea na kunena kwamba aliwanunua hawa vijana akawapa haya na yale na yale na yale, ili kusudi waweze kunyamaza kimya. Hila ya wenye hila ikiwa imekuandama kwa lengo tu la kukuondoa kutoka mahala pa heshima na hadhi na sauti unayoibeba, kwa sababu tu unapambana na uovu wa kweli. Hila ya wenye hila inapoinuka huja na namna ya kukublackmail, lakini pia kwa kitisho. Kitisho ndicho tunachokisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Yezebeli alimwambia Eliya, miungu kina Bahali, kina Baali, kina Dagon, kina Kemosh wanitende vivyo na kuzidi nisipoondoa kichwa cha Elisha kesho. Hii haikuwa maneno ya kitisho kitupu. Yezebeli, Eliya anatupa ushuhuda wake kwamba aliwaua manabii wowote wa Yawe, wowote wa Jehova, kokote alikowaona, kwa kutumia vikosi vya mfalme, akisema naondoa kichwa chako. Si jambo analojiuliza, kwa sababu kichwa chako kikiondolewa hakuna wa kumshtaki wala wa kumuuliza swali. Eliya alijisikia kukata tamaa, alienda nje ya mji akalala chini ya mretemu akiiombea nafsi yake afe. Ni hila inayotumia nyenzo ya vitisho. Ndivyo watu ambao huweza kuwatisha watu. Yesu anaponena, askari nao wakaja wakimuuliza, na sisi tufanyeje? Yesu anawaambia, msimshitaki mtu kwa uongo, usimbambikie mtu kosa, na utosheke na mshahara ulionao. Kwa nini ananena hivi? Ni kwa sababu umeona mtu huyu anazo dhahabu, na ni juu yako kumlinda akulipe mshahara wa dhahabu, lakini ni wewe mwenye silaha na unamwambia kwamba nimeshajua kwamba wewe ni mhujumu uchumi, tunaenda kituo cha polisi saa hii. Na unajua huyu mtu akishtakiwa kwa kesi ya kuwa mhujumu uchumi haina dhamana, hawezi kujitetea kiwepesi, inaweza kwenda hata kama ni miaka 5, miaka 8, na kiwango cha dhahabu alichonacho unao uwezo wa kufumba vinywa vya wote ambao watakuhoji, na mwisho wote mkasema hatukuwahi kujua iko wapi. Na mwisho wa siku mtu huyu akitoka itasemwa kwamba uchunguzi umechunguzwa, inaonekana hana hatia, lakini amepoteza vyote.
Na saa hiyo mnamnyoshia kidole, hakikisha unafumba kinywa, husemi kile tulichokitenda. Yesu anasema usimshitaki mtu kwa uongo. Hii ni threat, wakati ambapo atendaye hila anabeba aina ya joho la Yezebeli. Anatumia fursa aliyonayo na nafasi aliyonayo kuwatisha wengine, ili kuwateka nyara, ili kuwatenda madhara. Ikiwa ni kwa kuwatendea hila ya kuwa mtu huyu hana nguvu, lakini anatumia blackmailing au kitisho, vyote bado ni hila. Mungu aliyemtetea Eliya, kwa kuwa mwisho wa yote, kesho ilifika, Yezebeli hakuwa amemuua Eliya. Mwaka ukapita, Yezebeli hakuwa amemuua Eliya. Miaka 9 ikapita, Yezebeli hakuwa amemuua Eliya. Eliya akaachilia mafuta juu ya Elisha, na Elisha akaachilia mafuta juu ya Yehu mwana wa Nimshi, na Yehu akamsambaratisha Yezebeli. Nadhiri na kiapo cha mwenye hila, Mungu na akifanye kiapo hicho kuwa batili. Yale yote yaliyo ahadi ya Mungu kwa maisha yako ukayaishi, ukayaone yakiwa yametimizwa. Mwisho yote Eliya alipaa kwenda mbinguni, wala hakuonja mauti, iwe ni natural death au mauti ya upanga wa Yezebeli. Tatu, ni nyenzo gani inayotumika ya hila ya watendao hila? Hii ni nyenzo ile ambayo tunaita the diabolical means. Utaisoma katika Esta sura ya 3 mstari ule wa 7. Esta sura ya 3 mstari wa 7 inatueleza habari ya mtu anayeitwa Naamani. Naamani hakukusudia madhara kwa sababu akili yake tu ilimtuma. Maandiko yanasema, basi mwezi wa kwanza, ndiyo mwezi wa Nisan, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri. Neno puri ndilo neno ramli, yaani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku tangu tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari, siku kwa siku hadi mwezi wa 12. Wakaona siku ya 13 ya mwezi wa 12 ndiyo siku iliyo sahihi ya kuwapiga na kuwaangamiza Israeli. Watu hawa wana juhudi ya kipepo, wanaweza kukaa kabla hawajaenda popote. Kila asubuhi wanaiuliza ramli kuanzia siku ya kwanza ya mwaka. Mwezi wa kwanza unapita, mwezi wa 5 unapita, mwezi wa 9 unapita, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Wanaona aha, ile tarehe 13 ndio siku sahihi. Hawachoki, hawatendi jambo lolote la madhara mpaka ulimwengu wa kipepo uwe umewaruhusu kwanza. Ndivyo unavyoweza kuona maneno ya mtu anayeitwa Goliati katika ulimwengu wa maandiko. Maandiko yanatuambia alilitukana taifa la Mungu, na alipomuona Daudi akasema, maandiko yanasema alimlaani kwa miungu yake, alimlaani kwa miungu yake. Na Daudi alijua ya kwamba haya sio mapambano ya silaha kama inavyoonekana. Haya ni mapambano katika ulimwengu wa roho. Daudi anamwambia, unanijia kwa fumo na mkuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Ndivyo mapambano katika ulimwengu wa roho yalimpa Daudi ushindi na Goliati alianguka. Maandiko yanatueleza pia Daudi katika siku anapopambana na Wafilisti na Wayebusi katika mji wa Yebusi ambao ndio Jerusalem, watu hawa walikuja na majeshi, walikuja na silaha, walikuja na nyenzo za vita, lakini walikuja na miungu yao katika mstari wa mbele wa vita. Kwa mara nyingine tena, kwa kila neema ya Mungu iliyo juu yangu, ni nene shauri la kukuelekeza maelekezo ya mtu amchaye Mungu. Maisha yako ni lazima uyaweke kwanza katika misingi sahihi ya kiroho, ili upate kupokea na kupewa majawabu sahihi katika damu na nyama kama unavyotazamiwa. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na ulimwengu ule wa majeshi ya pepo wabaya. Katika ulimwengu wa roho, ikiwa Hamani aliyekuwa mtu wa pili kutoka mfalme alikuwa na majeshi na alikuwa na pesa, hakuthubutu kuchukua hatua yoyote mpaka kwanza madhabahu za kipepo zimruhusu. Jua ya kwamba vita yako halisi ni vita iliyo katika ulimwengu wa roho. Leo hii madhabahu ya msalaba na ipambane upande wako, na ipigane upande wako, na maisha yako yapewe kuwa nuru, na nuru hii ikayajilie maisha ya walio wengi. Aina ya nne ambayo ni nyenzo, nyenzo ya kile tunachokiita kuwa nyenzo ya hila ya wenye hila, ni kile tunachokiita the synergy, muungano, mafungamano ya adui wawili au nguvu mbili, vitu vya namna mbili au zaidi ya mbili vinapounganisha uwezo wao ili kupambana na wewe. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 30, mmoja atakimbiza 1,000, wawili wanakimbiza 10,000. Kuna kisa kinaelezwa katika ulimwengu wa maandiko. Pilato na Herode waliungana siku zote. Kina Herode wanatetea maslahi ya Wayahudi, ingawa wao wenyewe sio Wayahudi halisi. Hawa ni wana wa Edom, na Edom ni Esau. Esau na uzao wa Yakobo hawajawahi kuwa na undugu ulio wa kina wenye kukubaliana kwa kila jambo kutokea mioyoni tangu nyakati za Esau na Yakobo akiwa hai. Wana amani, lakini mioyoni bado kuna uchungu ndani ya kizazi cha Esau. Na sasa Pilato ni mtu wa mataifa, ni liwali anayetawala kwa niaba ya Kaisari wa Rumi, na Rumi inatawala dunia. Israeli ni kama mateka na watumwa, hawataki kuwa chini ya kongwa la Warumi. Na Warumi wamejua ya kwamba tukitaka kuwatawala Waisraeli lazima tuwatengenezee utaratibu wa wao kuabudu imani na dini yao. Ukiwazuia watu hao hawatatawalika, watu hao kutakuwa na kumwagika damu hadi yule wa mwisho ataangamia, wao wapate ushindi au washindwe, ieleweke, lakini hawatakubali kutengwa kwa habari ya Mungu wao. Kaisari akaona kuwa ni hekima kuwapatia namna ya kuabudu Mungu wao katika hekalu, na akawasaidia kuliboresha kwa kulijenga hilo hekalu. Na mwisho wa yote, Pilato anasimamia masilahi ya Rumi, na Herode hakubaliani na masilahi ya Rumi kwa moja kwa moja, lakini Herode anasikiliza Warumi huku akiwa anasikiliza Wayahudi. Na mwisho wa siku anatokea Yesu. Yesu amewatatanisha wote, na wote hawamkubali, ingawa watu hawa wawili hawajawahi kupatana juu ya jambo lolote, Pilato na Herode. Lakini kwa habari ya Yesu wakaunganisha nguvu, wakapatana wote kwa pamoja. Yesu ni tatizo letu. Yesu ni adui yetu. Yesu lazima anyamazishwe. Hila ya wenye hila huwa inaibua kitu tunachokiita adui au majeshi ya kukodi, wakati ambapo adui wasiopatana Wanapatana kwa muda mfupi ili kwanza wakukabili wewe, wakiisha kukuweza ndipo waendelee na mapambano na vita yao ile walioizoea tokea mbali na tokea zamani. Matokeo gani ya madhara yanayotokea kwa mtu yule ambaye hila ya mwenye hila imefanikiwa juu yake? Hila ya mwenye hila ikifanikiwa katika maisha yako, nini hasa kinatazamiwa kwamba ndicho kitakuwa kimekupata au madhara yanayokutokea? Jambo la kwanza, wewe mwenyewe utakuwa unajisikia kuwa ni mtu uliyeshindwa na mtu uliyepoteza furaha. Furaha ni nguvu ya utu wa mtu wa ndani na ni kitu ambacho haikupasi kuipoteza. Furaha ile ambayo ni ya Bwana Mungu ananena ndiyo nguvu yenu. Unapopita katika magumu, unapopita katika dhoruba yoyote, ukiwa hujapoteza furaha yako, magumu hayo na dhoruba hiyo utavuka tu. Na hakuna mtu anayeweza kuwa na furaha yoyote ikiwa mtu huyu anajiona na kujihesabu kuwa ni mtu aliyeshindwa katika eneo lolote. Ikiwa umeshindwa kiuchumi, umeshindwa katika ndoa, umeshindwa katika uchumi au afya au masomo, wawezaje kufurahia jambo la kushindwa kwako? Pengine mara nyingine mtu huweza kunena kutoka mahala pa moyo wa uchungu. Mtu ambaye ni siku kama chache hivi zilizopita alinipigia simu akiniuliza swali, ana uchungu wa moyo, akaniuliza swali, baba, naweza kukupata ili nipate barua? Nikamuuliza ni barua ya nini? Ananiambia ni barua ya kuvunja ndoa. Nikamwambia barua haipatikanagi kama unavyosema. Kama umeenda umbali wowote wakakwambia hatushughulikii jambo lako mpaka kwa barua yangu, kinachoanzaga huwa sio barua. Kinachoanza ni suala la wewe kuja mezani pangu na mwenzi wako, niwasikilize na nijue kwamba mna tatizo gani, na ni mimi nitakayesema kwamba umbali niliyoketi na ninyi, suala hili limenishinda, siwezi kuendelea nalo. Chukueni barua mwende kule mtakakoamuriwa kwa taratibu nyingine za sheria. Na huyu mtu anasema mimi nimeshindwa, mimi nimechoka. Usemi uliokuja kinywani mwangu nilimuuliza tatizo lenu ni nini? Anasema ni mengi baba, hujawahi kuyajua tu. Nami nikamuuliza tena, kama ni mengi ambayo hujawahi kunieleza na ulidhani kwamba sikuwa na haja ya kuyajua, basi maana yake ulipasa kuyavumilia yote na usingepasa kuyasema mahala popote. Lakini kama hayavumiliki kiasi cha kwamba ndoa inatakiwa kufa, nilipasa kuwa nimeyajua tangu zamani na uweze kunishirikisha katika maamuzi unayoyaamua nikiwa sijajua sababu ni nini. Na mwisho wa yote akataja mambo mawili manyonge. Nikamwambia hujanieleza sababu yoyote ya maana hapa ndugu, nenda kakae ufikiri vema, na pengine tafuta jawabu mahala kwingine kokote, sio kwangu. Kwanza hungepaswa kunipigia simu katika jambo kama hili, lakini nikupe onyo kwamba watu wote wanaofikia maamuzi ya namna hii usidhani kwamba huwa wanaweza kuwa na furaha iwayo yote. Na yeye ananiambia mimi furaha nitakuwa nayo baba, kwa sababu niliyoyapitia. Nikamwambia hii ni sauti ya uchungu inayoongea. Hii ni sauti ya uchungu inayoongea. Na uchungu ukiwa unaongea unadhani una majawabu yoyote.
Lakini mara uchungu huo utakapokuacha, ndipo utakapojua ya kwamba sio sifa njema, kama ambavyo sio sifa njema kwa mtu kuwa ulikuwa mfungwa hata kama umetoka kutoka gerezani, watu bado wanaweza kuendelea kukuita mfungwa wa zamani. Sio sifa njema kuwa mtu ulikuwa na ndoa ikafa, na ukawa na ndoa ikafa, na ukawa na ndoa ikafa. Wewe unadhani ni kitu cha fahari kwa watu wenye heshima? Hii ndiyo sababu unataka kwenda safari yoyote, una apply visa katika ubalozi na wanakuuliza swali, una ndoa au ni mtaraka au ni mjane? Na unaposema mimi nimeacha mke, nimeachwa na mume, kitu kinaanza kuja ndani ya huyu mtu kusema huyu ni mtu wa kushindwa, huyu ni mtu si mvumilivu, huyu mtu ni mtu mkorofi. Kama wewe sio mkorofi, basi wewe sio mvumilivu wa kuwavumilia wakorofi. Sa hiyo unakuwa categorized katika kategori ya watu walioshindwa. Na watu walioshindwa, hakuna mmoja wao aliyeshindwa jambo akawa na furaha ya kweli. Umeshindwa ndoa, huna furaha. Umeshindwa kiuchumi, huna furaha. Umeshindwa mtihani, na maanisha mtihani wa masomo, hauna furaha yoyote. Jambo la pili, hila ya wenye hila huwa inamfanya shetani tu ndiye awe na furaha na inamtukuza shetani. Wakati inaondoa furaha kwako, inamfurahisha shetani na kumfanya shetani atukuzwe. Yoyote yale yanayomfanya shetani atukuzwe hayabebi mema wala wema kwa maisha ya wanadamu. Yoyote yanayomtukuza shetani hayamtukuzi Mungu na hayaleti mema katika maisha ya wanadamu. Tatu, ni madhara gani yanakuja kwa watu wanaotendewa hila? Utukufu wa Mungu unabatilishwa, unatoweshwa katika maisha yako. Utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni joho linalompatia mtu kibali. Utukufu wa Mungu ni thamani ya wema wa Mungu katika maisha ya mtu. Ni utukufu wa Mungu unaomfungulia mtu milango ya mema ambayo juhudi yake isingeweza kumfikisha hapo. Kongwa na kazi ya hila ya wenye hila wanahakikisha utukufu wa Mungu umetoweshwa katika maisha yako. Yuko mtu aliyezaliwa katika nyakati za kuhani Eli, kuhani wa Israeli, naye alikuwa ni mwamuzi katika nyakati zake, alikuwa ni kuhani wa hadhi ya mwamuzi. Mjukuu wake alizaliwa akamwita Ikabod, kwa maana ya kwamba utukufu wa Mungu umeondolewa. Mara nyingine ni afadhali kwa mtu ambaye hajawahi kuexperience utukufu wa Mungu mahala popote kuliko mtu ambaye alikuwa amebeba utukufu wa Mungu. Familia imebeba utukufu wa Mungu, huduma hii imebeba utukufu wa Mungu kwa miaka mingi, na kisha Ikabod akazaliwa, utukufu ukaondoka. Utukufu huweza kuondolewa katika familia, ukaondolewa katika taifa, ukaondolewa katika jamii ya watu, ukaondolewa katika kanisa, ukaondolewa katika biashara ya mtu, ukaondolewa katika ndoa ya mtu. Ni hila ya mwenye hila huwa inakomesha kabisa utukufu wa Mungu katika maisha ya watu. Nne, ni hila ya wenye hila ambayo mara zote inakudhoofisha na kukufanya kuwa aina ya mtu ambaye una uchungu, una huzuni, si kwa sababu ya yale yanayoendelea katika maisha yako, si kwa sababu ya yale yaliyo mbele yako, ila kwa sababu ya yale uliyoyapitia. Umepita katika mambo na mambo uliyoyapitia Yanakuacha ukiwa una uchungu, una huzuni. Hivi ndivyo unavyoweza kutambua ya kwamba maisha yoyote yanayokabiliwa na hila ya mwenye hila ni maisha yanayopasa kupambana na hila ya mwenye hila kwa uwezo wako wote, ili usiishi ukiwa una uchungu, una huzuni, una roho nzito kwa sababu ya yale uliyoyapitia. Kwa kuwa mtu mwenye roho nzito na roho ya uchungu na huzuni huwa hawezi kuwa baraka kwa wengine. Ukimweka mtu mwenye roho ya uchungu na roho nzito kuwa kiongozi mwenye madaraka makubwa, kuna hatari mtu huyu akatumia madaraka yake kulipiza visasi kwa wale ambao anawachukia au waliompa uchungu, au wala hao hawapo, lakini ana uchungu wake ambao ni lazima na yeye alete madhara na machungu kwa maisha ya watu. Ndivyo mwanamke huyu ametendwa machungu na wanaume wengine waliopita. Ajenda ya moyo wake ni kulipiza machungu na madhara kwa mwanaume yoyote anayeonekana mbele yake. Ndivyo mwanaume huyu ana machungu kwa wanawake aliowahi kukutana nao. Moyo wake una machungu, una ghadhabu, unataka kutenda madhara, kuleta maangamivu kwa yeyote aliye wa jinsia ya kike tu, kwa sababu ya uchungu wa moyo wake. Haya ni madhara ya hila ya wenye hila. Mungu huyu akutenge na kila namna ya hila ya wenye hila katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, madhara gani yanatokea kwa kila namna ya watu wanaotendewa, wanaokuwa wahanga wa hila za wenye hila? Ni wale watendao hila tu wanaokuwa na furaha kwa hila zao kufanikiwa dhidi yako. Utatambua ya kwamba ukishinda hila ya mwenye hila, mwenye hila huwa hana furaha, na wakati akifanikisha hila yake, mwenye hila huwa anafurahi, anabaki akiwa na bubujiko la kicheko cha dhihaka juu yako. Na kama wewe ni mtu usiyejua kuwa aliyetenda hila yuko kando yako, na ukapata bahati mbaya kuwa ndiye unayemwelezea yaliyokukuta ili pengine aweze kukuhurumia au aweze kuomboleza pamoja nawe, maombolezo yake yatakuwa ya mabezo, maombolezo yake yatakuwa dhihaka, kwa sababu ndani yake anafurahi. Haikumpasa afurahi furaha ya machungu yako. Sita, ni madhara gani yanayompata mtu aliye muhanga wa hila ya wenye hila? Mara zote utapoteza baadhi au marafiki zako wote, watu walio karibu nawe. Kuna hatari watu wale walio wa muhimu kwa maisha yako wote au baadhi yao unaweza kupoteza. Fikiri, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mtu wa heshima na hadhi, wakutendee hila katika eneo la huduma yako, mpaka watu waje kujua kuwa huyu mtu ametendewa hila. Kuna watu watakuwa wameondoka, wameachana na maisha yako moja kwa moja, kwa sura ambayo hawatakuja kurejea katika njia yako tena. Hila inaweza ikawapambanisha watu, wakawa adui wakubwa waliopambana kwa majeraha makubwa, mpaka inapofika wakati ambapo ukweli unajulikana kwamba watu hawa hawana cha uadui wowote wao kwa wao, lakini yuko mwenye hila, bado watu hawa hawatakuja kupatanishwa warejeshewe uhusiano waliokuwa nao. Wewe ni mtu wa heshima na hadhi, iwe ni katika nyanja za siasa, Iwe ni katika ulimwengu wa sheria, huko ni mahala kwingine ambako kama ilivyo katika nyanja za kichungaji, wanatakiwa kujenga heshima na nidhamu ili mtu huyu awe na jina lililo jema. Inaweza ikachukua miaka mpaka 30 mpaka 40. Mtu huyu anajenga fahamu yake ya sheria ili kujulikana kuwa ni aina ya watu ambao hawafanyi kazi kwa tamaa yoyote, wanatetea haki za watu katika kweli. Mtu huyu anaishi haki, ikiwa ni mwamuzi kwa maana ya jaji au ni hakimu, anaishi iliyo haki ya kweli. Ametengeneza jina lake la heshima na hadhi kwa miaka mingi. Ni hila ya mwenye hila tu inakuja kutumiwa kwa namna ya jambo dogo lililo la wepesi, na inakupotezea thamani kubwa ya network uliyoijenga kwa miaka mingi, iwe katika siasa, iwe katika sheria, iwe katika biashara, iwe katika nyumba ya Mungu. Wakati wowote jina jema linapoharibiwa, unachopoteza sio thamani za fedha na mali tu, unapoteza watu wa thamani. Na unapopoteza watu huwezi kuwanunua. Watu hata kama utawalipa nini, wanaweza wakarejea kwa sababu ya yale unayowalipa, lakini mioyo yao bado iko mbali nawe, nayo ikageuka kuwa mioyo ya watu wengine hatari wanaoweza kukusaliti wakati wowote. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, kipindi kijacho nitaendelea na sehemu ya pili kuanzia hapa, inayoanzia na madhara yanayowapata watu ambao ni wahanga katika sehemu ya pili. Point namba 7 katika siku ya leo ni mtu aliye mhanga wa hila ya wenye hila, nini kinamtokea? Mwisho yote utakuwa kielelezo kibaya. When you become a bad reference point, kwamba watu wanasema huyu yuko kama Esau aliyeuza haki ya mzaliwa wake wa kwanza kwa mlo wa siku mmoja. Mimi sitakuwa kama Esau, unafanywa kuwa kielelezo kibaya. Huyu yuko kama Gehazi aliyeondoka kwa hila akachukue mshahara wa dhahabu na mavazi kinyume na maelekezo ya bwana wake Elisha. Ni kielelezo kibaya. Huyu ana roho ya Kaini, mtu aliyemuua ndugu yake kwa sababu alikuwa na wivu wa ibada yake imekubaliwa na Mungu. Huyu ni kama Hamani aliyeangikwa msalabani, aliyeangikwa katika mti aliyouandaa yeye mwenyewe. Huyu ni kama Yuda Iskariote aliyemuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Unapokuwa wewe ndiwe msaliti, inaeleweka kuwa ni kielelezo kibaya kabisa. Lakini pia unapokuwa wewe ndiwe uliyesalitiwa, ukishindwa pambano la aliyesalitiwa, bado unakuwa kielelezo ambacho watu hawatakipenda. Watu hawatatamani kuwa na fungu la Habili atakayeuawa na hukumu ya hila ya Kaini. Watu hawatatamani kuwa na kila namna ya madhara yanayomkuta Musa, anakataliwa kuingia Kanaani kwa sababu ya maneno ya waliomzonga, akakataa kumpa Mungu utukufu. Utakuwa kielelezo kibaya. Watu wakinena jina lako wanaoanisha na yale yaliyokushinda, kwa kuwa mtu atakumbukwa duniani kwa yale aliyoshinda au kwa yale yaliyomshinda. Katika fursa hii na saa hii ya nguvu katika neno, Mungu wangu na akuvike wewe kwa taji ya ushindi, uingie katika orodha ya watu ambao yeye mwenyewe anawashindia, katika jina la weza la Yesu Kristo.
Unafanya nini kuepuka na haya yote? Ni lazima uwe rafiki wa Mungu. Ili Mungu apigane na wale wanaopigana nawe, lazima wewe uwe upande wa Mungu. Kama Yesu sio mwokozi wako, hii na iwe fursa ya pekee utakayosema, Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sasa na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili wangu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Unifanye kuwa wako milele kwa kazi ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari, na ukiwa upande wa Mungu, Mungu atakuwa upande wako daima, na hila ya wenye hila ibatilishwe. Kama ishara ya maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili yako siku hii ya leo, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na ambatana nami katika maombi ya dakika chache hizi nayotaka kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, hila ya mwenye hila ibatilishwe katika maisha ya mteule wako huyu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Giza lolote, nyenzo yoyote iliyoundwa mahala popote, iwe ya maneno, iwe ya mkakati, iwe ya kipepo, iwe ya kichawi, iwe ya wajumbe wa uovu wanaoandama, kama ilivyoandikwa, kila silaha inayoundwa juu yake haitafanikiwa juu yake. Na tamka juu yako kila nyenzo na silaha ya yule mwovu inayoundwa juu yako haitafanikiwa, katika jina la uweza la Yesu Kristo haitafanikiwa. Na kila ulimi unaoinuka kwa hukumu juu yako, na uhukumu leo hii ni ulimi wa mkosa, katika jina la uweza la Yesu Kristo. E Bwana, mkono wako wa milele na uviringishe mbali kila namna ya jiwe lililoandaliwa kuwa jiwe lililoviringishwa ili kuzuia hatima ya mteule huyu. Jiwe lile la hila linalowekwa likawa jiwe la kizuizi, jiwe lile la hila linaloviringishwa ili kugandamiza, ili kuyapiga maisha yake, jiwe hilo na liviringishwe kutoeshwa mbali na maisha yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, nakusihi kila namna ya utukufu ulioondolewa katika maisha yake urejeshwe, mvike tena na vazi la utukufu wako, mvike, atengwe na kila namna ya hila ya mwenye hila, avikwe na vazi la utukufu wako, na maisha yake yote ya kutukuze wewe. Asante Bwana Yesu, maana yeye hataona fedheha, yeye hataona anguko, yeye hataishi kwa huzuni na roho ya uchungu. Ataishi akiwa na furaha na shangwe, shangwe yake na iwe ya kudumu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ambatana nami katika kipindi kinachokuja. Fuatilia mawasiliano yetu yanayotokea katika screen ya TV yako, na wema wa Mungu usitengwe na maisha yako kamwe. Shalom, shalom.